Chausiku, mbona jana haukuja kwenye sherehe?
Niliona bora nikae nyumbani kuliko kuja huko kwenye sherehe kujidhalilisha.
Kujidhalilisha kivipi Chausiku? Mbona sikuelewi?
Namaanisha wanawake wote waliohudhuria kwenye sherehe ya jana wameolewa na walikuja na waume zao. Sasa mimi ambaye sina hata boyfriend wa kusingiziwa, si ningeonekana kituko kwenye sherehe?
Hapo sasa nimekuelewa. Lakini Chausiku, mwanamke mzuri kama wewe, kwa nini usitafute mwanaume wa kukuoa?
Sio kwamba sitafuti mwanaume wa kunioa, natafuta sana mwanaume wa kunioa madam, lakini wanaume wote ninaowapata wananichezea na kuniacha.
Kuna kitu utakuwa unakosea, ndio maana wanaume wanakuchezea na kukuacha.
Tafadhali madam, kama kuna njia yoyote unaijua naomba unisaidie na mimi niweze kuolewa, maana umri unaenda na sioni dalili yoyote ya kuolewa.
Usijali Chausiku, nitakusaidia na hivi karibuni utakuwa mke wa mtu.
Kwa nini unasema hivyo madam?
Nasema utakuwa mke wa mtu kwa sababu juzi kuna kijana aliniomba nimtafutie mchumba, kwa sababu na yeye pia anataka kuoa. Hivyo itabidi niwakutanishe nyie wawili ili muweze kufahamiana.
Nitashukuru sana madam.
Sawa, basi ngoja mimi niende nikaongee na huyo kijana kuhusu wewe ili kesho niwakutanishe.
Sawa madam.
Chausiku, huyu ndo yule kijana nilikupa habari zake jana, anaitwa Alex. Alex, huyu ndo binti niliyekutafutia, anaitwa Chausiku.
Nashukuru sana kukufahamu Chausiku.
Mimi pia nashukuru kukufahamu.
Jamani, nyie endeleeni kufahamiana zaidi. Ngoja mimi niende nikawatengenezee chakula.
Sawa madam.
Kwa kweli nilikuwa natamani sana kuonana na wewe, maana jana madamu amekusifia sana.
Asante, mimi pia nilikuwa natamani sana kukutana na wewe, maana sijawahi kuona mwanaume anaomba kutafutiwa mchumba, wewe ndo wa kwanza.
Mimi nimemuomba madamu anitafutie mchumba kwa sababu yeye ni mwanamke, hivyo anajua ni mwanamke gani ana tabia nzuri na mwanamke gani ana tabia mbaya.
Kwa nini usingetafuta mwenyewe kisha ndo mchunguze?
Wanawake wa siku hizi wakiwa wanatafuta ndoa wanaficha sana tabia zao, na kutokana na sababu hiyo inakuwa ni ngumu kwa mwanaume kujua tabia halisi ya mwanamke kabla ya kuoana.
Hapo nimekuelewa. Bebi, utanipeleka lini kunitambulisha kwa wazazi wako?
Usiwe na haraka mpenzi, bado kuna vitu naviweka sawa. Vikikamilika tu nitakupeleka nyumbani kukutambulisha.
Sawa. Halafu bebi, nyumba yako ni kubwa sana, naomba unitafutie house girl.
Usijali kuhusu hilo, kwa sababu nilimweleza mke wa rafiki yangu akasema atanitafutia.
Sawa bebi. Bebi, mbona hukuniambia kuwa unakuja na mgeni?
Oh, pole mpenzi, nilisahau kukupa taarifa, ila huyu ni house girl ambaye atakuwa anatusaidia kazi za hapa nyumbani.
Wow, karibu sana kipenzi. Unaitwa nani?
Naitwa Malaika.
Nashukuru sana kukufahamu Malaika. Mimi ni dada yako naitwa Chausiku. Kwa siku ambazo nitakuwa siendi kazini, nitakuwa nakusaidia baadhi ya kazi kwa sababu wewe ni kama mdogo wangu.
Nashukuru sana madam kwa ukarimu wako. Hakika we ni mtu mzuri sana.
Usijali Malaika, mimi ndo nilivyo na watu wengi wanasema mimi ni mtu mzuri. Basi ngoja nikuandalie chakula na maji ya kuoga.
Bebi, mi nadhani ungemwonyesha tu kazi anazotakiwa kufanya ili aanze kazi leo.
Hapana bebi, leo atakuwa amechoka sana, mwache apumzike ili kesho aanze kazi akiwa na nguvu.
Sawa bebi.
We Malaika,
Abe madam.
Ule mkate uliobaki uko wapi?
Nimeula madam.
Ni nani amekuruhusu ule mkate?
Baada ya wewe bosi kunywa chai ilinibidi nile ule mkate kwa sababu nilikuwa nahisi njaa sana.
Malaika, umeanza kunizoea eh?
Hapana bosi.
Kama unadhani mimi nina roho nzuri kwa kuwa nilikukaribisha vizuri jana, naomba ubadilishe mtazamo wako. Mimi sina roho nzuri kama unavyofikiria. Jana nilijifanya mema kwako kwa sababu mpenzi wangu alikuwepo. Sasa sikiliza, humu ndani umekuja kufanya kazi na sio kula. Sasa wewe endekeza kula hovyo hovyo uone nitakachokufanya. Bado hajarudi kutoka kazini, hivyo tunaweza kuongea. Usiseme hivyo bebi, mimi nipo naye kwa sababu nataka anioe, ila mimi nakupenda wewe. Kama uko tayari kunioa kama mke wako wa pili, niambie ili nimwache huyu mjinga mapema kabla hajaanza mipango ya harusi.
Hebu subiri kidogo bebi, nakupigia. We mbwa, si nilikwambia nikiwa naongea na simu huwa unatoka nje? Unafanya nini hapa?
Samahani madam, nimekuletea kahawa.
Pumbavu, peleka kahawa zako huko nje. Ehe bebi, umefikia wapi kuhusu ile swala lako la kwenda kunitambulisha kwa wazazi wako?
Usiwe na haraka, nitakupeleka hivi karibuni.
He, Malaika, mbona umependeza hivyo? Unaenda wapi?
Naenda kwetu.
Mbona hukuniambia kuwa leo unaenda nyumbani?
Nilimwambia Alex.
Aha, sawa. Kwa hiyo unarudi lini?
Kwa kweli sitarudi tena hapa kwa sababu kazi yangu imekwisha.
Mbona sikuelewi Malaika, unamaanisha nini kusema kazi yako imekwisha?
Cha Usiku, ukweli ni kwamba Malaika siyo house girl.
Hebu acha utani bebi, Malaika sio house girl kivipi?
Cha Usiku ni dada yangu na nilimfanya kuwa house girl ili niijue tabia yako.